Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri tena ya Jumanne ya leo ulionikirimia neema mimi pamoja na mtoto wako huyu, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako jema. Baba yangu, ninakushukuru kwa wingi wa fadhili zako, kwa neema yako Mungu ambayo inatenda kazi juu ya maisha yetu. Asante kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima, umetujalia neema ya mapumziko mazuri, umetuzunguka na nguvu zako, na ndio maana tuko hivi tulivyo. Sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa nguvu hizo sisi tuko hai tena siku ya leo. Baba yangu, ninakushukuru. Asante kwa neema ya wokovu wako ambayo Baba umeiachilia juu yetu. Asante kwa sababu ya fadhili zako ambazo Baba umeziachilia juu yetu. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu mkuu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unayatenda kila siku kwenye maisha yetu. Asante Jehova kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema katika siku nzuri ya Jumanne ya leo. Unatuwazia mawazo mazuri, unatuwazia mawazo ya kutufanikisha, unatuwazia mawazo mazuri sana katika jina la Yesu Kristo. Naam Baba, tunapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu, na asante Mungu wa neema yote kwa ajili ya neema yako ambayo iko pamoja nasi tena katika siku ya leo. Basi ni ombi langu Bwana ya kwamba ukatufunulia akili zetu tukaelewa na maandiko, tuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema nasi Baba, watoto wako tuko tayari kusikia kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninamshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kuiona siku hii ya leo. Nitumie nafasi hii kukualika wiki hii tena, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, tutaenda kuwa tena na siku tatu maalum za maombi maalum ya kinabii ya kutuvusha katika wiki hii. Na huu umekuwa ni msukumo ambao Mungu amekuwa akiweka ndani yangu kwa namna ya kipekee, tukaendelea kupiga hatua katika maombi yetu haya ya kufunga ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa nitumie nafasi hii kukualika mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, mahali popote ulipo, popote ulipo, unaweza ukaungana pamoja nasi kwenye maombi haya. Unaweza ukaungana pamoja nasi. Jumanne leo Mungu amenipa neno la kinabii kusema nawe kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Nimelipa somo langu hili kichwa cha somo, Mungu awezaye kufanya mambo makubwa tusiyoyatarajia. Mungu awezaye kufanya mambo makubwa tusiyoyatarajia. Inasema, ikawa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusapukusa mikononi mwao. Baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ikawa siku ya Sabato nyingine, akaingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna mambo makubwa au makubwa mawili au matatu ambayo ningetamani kusema nawe Jumanne ya leo na asubuhi hii njema iliyopata kibali machoni pa Bwana. Jambo la kwanza ambalo ninataka niseme nawe ni namna ambavyo Bwana Yesu anajidhihirisha katikati ya watu hawa kama mkuu wa Sabato, mtawala wa Sabato. Sabato ni pumziko. Sabato ilikuwa ni moja ya sikukuu kubwa sana katika nyakati za kanisa la Israeli. Inawezekana hata leo kuna baadhi Sabato ni sikukuu au siku kubwa sana, lakini katika nyakati zile Sabato ilikuwa ni siku muhimu kweli kweli. Ilikuwa ni siku muhimu kweli kweli, ambayo katika jamii ya Kiisraeli siku ya Sabato ilikuwa ni siku ambayo mwanadamu alikuwa haruhusiwi kufanya kazi yoyote. Walikuwa na kipimo kwamba hata kutoka nyumbani ulikuwa huruhusiwi, isipokuwa unapaswa kwenda kwa mwendo wa kutupa jiwe. Yaani ukichukua jiwe ukalitupa, linapoenda kukomea, unaruhusiwa siku ya Sabato kwenda mpaka mwisho huo tu. Ndivyo ilivyokuwa desturi ya siku ya Sabato katika nyakati zile. Na kwa sababu Wayahudi walitembea kwenye kongwa hilo kwa muda mrefu, na Mungu kwa sababu alikuwa na dhamira njema ya kuwasaidia, akaja na utaratibu mwingine. Na Yesu alivyokuja alitofautiana sana na watu wengi wa Kiyahudi kwa sababu walimuona ni mvunjaji mkuu wa Sabato. Walimuona ni mvunjaji mkubwa wa Sabato. Wakati mwingine kama kwenye fungu hili unaona wanafunzi wake wanavunja vunja masuke wale, ilitafsiriwa ni kitendo kibaya cha kuto kuitendea haki Sabato. Ilichukuliwa ni kitendo cha kuivunja Sabato. Mafarisayo washika sheria wakawauliza hawa wanafunzi, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Na Yesu akawajibu wazi, akamwambia, hamjasoma kwenye Torati Daudi alivyokuwa anakula ile mikate ya uonyesho, kitu ambacho hakikuwa halali kwake wakati akiwa na njaa? Maana mikate ya uonyesho ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani peke yao. Daudi hakuwa kuhani, Daudi alikuwa mfalme. Ndipo anawaambia neno gumu, anawaambia mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye mkuu wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye mtawala wa Sabato. Katika njia panda hiyo aliyowaacha nao hawa watu, Biblia inasema Sabato nyingine anakutana na msala mwingine. Akaingia kwenye sinagogi ambapo kulikuwa na watu wamejaa mule. Na kama ilivyokuwa kawaida yake, moja ya sehemu muhimu sana ya huduma ya wokovu ni uponyaji. Ukiacha tu watu kusamehewa dhambi, moja ya huduma muhimu sana katika wokovu ni kuwaweka watu huru dhidi ya kila uonevu wa adui kwenye maisha yao. Na Yesu alipofika pale, akakutana na mtu ambaye mkono wake mmoja umepooza. Na kwa jinsi alivyomkuta yule mtu, akitaka kuwaonyesha Wayahudi kwamba yeye ni mtawala wa Sabato, anamuinua yule mtu na kumweka katikati ya sinagogi. Na ndipo anapowauliza, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Nina hakika swali lile halikuweza kujibiwa. Na kwa sababu halikuweza kujibiwa, Yesu akaamua kufanya jambo la ukorofi dhidi ya hawa Wayahudi. Akaamua kumwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Alivyonyosha mkono wake ukawa mzima katika jina la Yesu. Na tendo lile likawafanya wale watu kujawa na uchungu kweli kweli. Ndipo wakaanza kupanga namna ya kumdhuru Bwana Yesu. Pendo mwana wa Mungu, hili ni fundisho jingine ambalo tunaweza tukaliona kwenye maisha yetu ya kawaida. Tunaweza tukaliona katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia linatufunulia kuweza kujua namna ambavyo Kristo kama Bwana wa Sabato, namna ambavyo anaweza kutawala mazingira yetu kwa namna ambavyo ni tofauti na jinsi ambavyo wengi wetu wamekariri. Yesu ni Bwana wa Sabato, na yeye anadhihirisha tukimpata yeye tumepata pumziko la milele. Tukimpata yeye tumeingia kwenye pumziko la milele. Tukimpata yeye tumeipata Sabato ya kweli, maana yeye ndiye Bwana wa Sabato. Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Tukimpata yeye, kwa sababu Sabato ni pumziko, tumepata pumziko, tumepumzishwa. Ndugu, sijui kama wewe kwako dhambi ilikuwa ni mzigo, sijui kama ilikuwa ni mzigo kwako, lakini sisi tunaojua Yesu alikotutoa, tunajua dhambi ilikuwa ni mzigo. Dhambi ni mzigo. Kwa kitendo cha Yesu kututoa kwenye dhambi, tumepata pumziko, tumepata pumziko la milele, tumeepusha kutoka kwenye mauti ya milele. Yesu ametupa pumziko, maana tumempata yeye aliye Sabato ya kweli. Lakini kuna jambo ambalo unaweza ukajifunza hapa, mpendwa mwana wa Mungu. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama alivyomponya huyu mtu ambaye alikuwa na mkono uliopooza, Bwana wetu Yesu Kristo yuko tayari pia kukuponya na wewe leo. Jumanne ya leo Yesu yu tayari tena kukuponya na wewe pia katika ugonjwa wowote, kwenye mazingira yoyote, katika udhaifu wowote ambao unakabiliana nao. Yesu yuko tayari kukuponya. Yesu yuko tayari kukuponya, mpendwa wangu. Anaweza kukuponya. Anaweza kukuponya katika hali ambayo unaipitia tena. Mwishoni tutaenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu aweze kukusaidia. Lakini unaweza ukaona sasa tabia ya Myahudi hii ilivyokuwa. Mtu ameponywa. Ni bahati mbaya Biblia haizungumzi huyu mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na mkono wake wa kuume ukiwa umepooza. Haisemi huyu mtu alikuwa amepooza kwa kipindi gani. Ni bahati mbaya Biblia imekaa kimya. Lakini vyovyote itakavyokuwa, ugonjwa ni mgonjwa.
Hata kama umeumwa kwa siku moja, hata kama ni kwa wiki moja, hata kama ni kwa mwezi mmoja, hata kama ni kwa mwaka mmoja, ugonjwa ni ugonjwa. Ugonjwa unapoumwa, kulingana na aina ya ugonjwa unaokusumbua, ndugu, ugonjwa huwa ni mateso. Kwa hiyo tulitaraji kuona kwamba mtu anayetolewa kwenye mateso, jamii ingeweza kushangilia, jamii ingeweza kufurahi pamoja naye, kama ambavyo Biblia inavyozungumza kuhusu Elizabeth, jinsi ambavyo Mungu alimkumbuka katika uzee wake ili aweze kumzaa Yohana yule Mbatizaji. Alivyobeba mimba, jamii iliyokuwa inamzunguka ilifurahi pamoja naye. Kwa sababu maskini wa Mungu, binti wa watu amekaa katika ubinti wake mpaka amekuwa bibi, hajapata mtoto. Katika mazingira hayo, Biblia inasema alivyopata mtoto, alivyotangaziwa kwamba atabeba mimba kwa uwezo, alivyopewa taarifa na yule malaika, jamii ilivyojua walimtukuza Mungu. Kwa tunataraji kuona mtu ambaye amekuwa kwenye mateso, amekuwa kwenye mateso, ameugua muda mrefu, tunataraji kwamba atakapokuwa ameponywa watu watamtukuza Mungu, watu watashangilia, hata kama yule aliyemponya hawampendi, lakini wangeweza kumfurahia Mungu, wangeweza kumtukuza Mungu hata kwa hilo tu. Tunaishi kwenye jamii ambayo wako watu wenye tabia kama Mayahudi. Hawapendi kuona watu wengine wakitolewa kwenye utumwa. Hawapendi kuona watu wengine wakisaidiwa kutoka kwenye mazingira ya utumwa na kuwekwa kwenye mazingira ambayo Mungu anataka kuwasaidia. Kuna mijitu haipendi kwenye jamii hii. Unaweza ukashangaa, kuna watu hawapendi hata kuona watu wengine wanasamehewa dhambi, wanatolewa kwenye utumwa wa dhambi. Mijitu ikajawa na uchungu, ikaanza kushauriana, imtendeje Yesu? Tunaishi kwenye jamii ya namna hii, mpendo wangu, lakini nikutie moyo, hata kwenye mazingira kama hayo, inawezekana ndugu, Mungu ameweza kukusaidia, amekutoa kwenye mazingira ambayo ulikuwa gizani, ulikuwa kwenye uovu, lakini umeokolewa. Lakini bahati mbaya sana umeingia kanisani, umeukosa ule upendo wa kweli, bado mijitu inakuonea uchungu, bado mijitu inakujengea vigenge, bado mijitu inaweza kukusengenya na kukusema na kukusema. Ulitaraji kupata neema ya kupata burudiko, ulitamani kupata neema ya faraja kutoka kwenye kanisa, lakini umeingia kwenye maumivu makali. Nikutie moyo mpendo wangu katika jina la Yesu. Hebu Mungu akuinue, endelea kuvumilia, maana Bwana anataka kutumia. Endelea kuvumilia, hilo ni darasa kwako. Mungu anataka kukuvusha. Endelea kuvumilia mpendo wangu, endelea kuvumilia. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe. Atakutoa kwenye masengenyo hayo, atakutoa kwenye shida hiyo. Mungu atakutoa. Usiwaangalie hawa watu, usiwahukumu hawa watu, hebu wasamehe. Biblia inasema kwamba kila tunaposimama tusiache kusamehe, tusamehe kila wakati tunaposimama kuomba. Inasema kwamba tusamehe kama ambavyo Kristo alivyotusamehe na sisi tusamehe. Haijalishi watu wametuumiza kwa namna gani, na wakati mwingine hata kama hujawaumiza watu, lakini watasimama tu kukuumiza. Nikutie moyo katika jina la Yesu, hebu wasamehe katika jina la Yesu, kama ambavyo Baba wa mbinguni anaweza kuwa na kusamehe kwenye mambo kadha wa kadha. Na wewe mpendo wangu, wasamehe, wasamehe wale ambao wanakutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hebu Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Wasamehe na uweze kusonga mbele. Asubuhi ya leo ninataka nikaombe na wewe. Nataka nikaombe na wewe mpendo wangu. Kwanza ninatamani kuomba na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana wakati mwingi umetamani kuokoka, lakini maskini wa Mungu, kwa sababu iwayo yote hukuweza kufanya hivyo. Ni ombi langu mpendo wangu, ni ombi langu, Mungu aliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, aweze kukupokea, akusamehe uovu, makosa na dhambi. Lakini pia nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye inawezekana umekuwa ukipita kwenye shida na tabu, umepita kwenye magonjwa. Yesu Kristo ni yeye yule, kama alivyomponya huyu ambaye alikuwa na mkono wa kuume uliopooza, Yesu pia yuko tayari kwenda kukuponya wewe. Yuko tayari kwenda kukuponya wewe. Haijalishi umepoza mguu, haijalishi umepoza upande wa kushoto, haijalishi umepoza upande wa kulia, haijalishi umepoza mgongo, haijalishi umepoza kifua, Yesu aenda kukuponya katika siku ya leo. Nataka niombe nawe kwanza, ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hebu sema, omba ombi hili pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, ninakuja mbele zako Baba, unirehemu. Ninaomba unirehemu e Bwana, unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako e Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba Baba unirehemu. Ninaomba Mungu wangu unisamehe kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani na mambo yake yote, katika jina la Yesu. Ninakusihi e Bwana, ukaniweke huru tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Okay, Mungu akubariki sana mpendo wangu uliyechukua maamuzi mazuri leo kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usione aibu kumwambia mtu yeyote kwamba leo umeokoka. Yesu amekuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza kukuingiza kwenye ufalme wa nuru. Una kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa tukio hili. Na ninataka nikaombe nawe, wewe ambaye ni mgonjwa, wala usiangalie ugonjwa wako, usiangalie ukubwa wa ugonjwa wako. Mimi nataka nikaombe na wewe. Kama uko kwenye mazingira ambayo unaweza ukaweka mkono kifuani, hebu weka mkono wako kifuani, nikaombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza Mungu wangu, ninalitukuza jina lako, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Na kutukuza kwa ajili ya mtoto wako huyu mahali popote alipo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwinua kutoka kwenye kitanda hiki katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya kila udhaifu, ninaponya kila ugonjwa, ninaamuru kila udhaifu, ninaamuru kila ugonjwa, toka katika jina la Yesu. Toka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Achia mwili huu katika jina la Yesu. Ninakuamuru achia mwili huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaponya mwili huu, ninaponya mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuinua kutoka kwenye kitanda hiki katika jina la Yesu. Pokea neema ya uponyaji kama ilivyoandikwa, akusamehe makosa yako yote na kukuponya na magonjwa yako yote katika jina la Yesu. Nami ninakuponya kila udhaifu na ugonjwa wako na kukuinua mahali ulipo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, ninasadiki Bwana amefanya kitu kwa ajili yako. Ninaamini kuna kitu Mungu amefanya juu ya udhaifu huu na ugonjwa huu ambao ulikuwa unakusumbua. Lakini kama utakuwa unaweza ukana jambo lolote kunishirikisha nikaombe nawe, namba zangu ni 0758 44 38 73. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki.